Mazee, big up 2mbili mazee. Wa usikii sana cheki 2mbili alikuwa anabonga na Khalif Kairo jana. Na Khalif Kairo alikuwa anamchapia vile amekuwa na hearing jana, na kwanza hata ilikuwa ni hearing online. After hiyo hearing ili happen, ile pesa Khalif Kairo alifaa kulipa ilikuwa reduced to half a million, lakini hata story yangu iko hapo. Mahali penye story yangu iko ni ati kwa hiyo half a million already 2mbili through mbogi yake ama 2mbili na fanbase yake wameshaweza kutolea Khalif Kairo approximately 50K. So inamaanisha that huyu Bazenga mazee Kairo amebakisha 450K. Na hiyo 450K sasa wakikuwa kwa phone call na 2mbili alikuwa anamchapia vile amefanya vizuri sana kumuokolea, at least hizo 10 bob 10 bob zimeshikana zikafika 50K. So ni pesa kidogo imebaki. Familia ya Kairo mazee inajaribu kujituma waone ni aje watamanage kuraise hizi maganji, na pia bado yeye mwenyewe anatry kabisa ile kuji shake shake mazee aone anaweza pata ngapi ndio atoke. So leo ikiwa ni Wednesday, mentioning yake ilikuwa leo ikiwa ni Tuesday, pole. Mention ya Kairo ilikuwa ni jana Monday, unanipata? So either leo Tuesday ama pia kesho weno mazee Khalif Kairo bana anaweza rudi back to the streets. Lakini sasa kama kuna mahali penye story yangu iko kabisa kabisa ni ati unajua kuna watu wenye walikuwa wanasema ati now that Kairo ndio mkora, vile watu wengi wamemprofile ati yeye ndio mkora, wanasema that hizo pesa hawakufaa kuchangia Kairo, hizo pesa ilifaa instead wachangie nani? Wale ma clients. Lakini sasa 2mbili anashangaa kama ma clients ni wengi kuliko Kairo, si afadhali Kairo atoke nje yeye mwenyewe, because Kairo kukua ndani haimsaidii yeye na bado pia haisaidii wale ma clients. Lakini we 2mbili, Kairo kukua ndani inasaidia ule dem mwenye alienda akamwitia uncle yake. Juu ukisoma hizo message za huyo dem, yeye hata hakuwa anataka mambo ya kulipwa gari, alikuwa ashaachana nayo. So yeye vile Kairo ako ndani saa hizi amekuwa na time of her life. Haya, tuendelee. Ukiangalia whatever 2mbili mazee anapiga, si ni mradi fiti? At least mazee ana give back to Khalif Kairo. Mazee hivyo ndio vile game inapigwa. Kairo mazee arudi kwa uwanja, lakini tu at least mazee naomba. Now that Kairo amesema that hata kuna client mwingine mwenye alimanage kulipa gari yake some 2 weeks ago before ashikwe. Like anataka kuwalipa, lakini akienda kuwalipa kuna kuwa na mangori, like kila time akienda kurise anarudi tena mazee anaanza chini. Lakini Kairo alisema ni God ndiye anamtest, ndio anamprepare for bigger things to come. Big up Khalif Kairo mazee.